Anjella, najua vitu yako vingapi. Mimi kitu nilichokifanya kwa Mange Kimambi kutuma video yake ya kutoa mimba, hiyo nimetuma ndio. Na baada ya kutibuliwa ndo nimesema. Tena nilimwambia, unapenda bifu, unataka bifu na mimi? Hakujibu. Nikamwambia kama unataka bifu endelea kunichafua.
Kuna kitu kimoja hapo amezungumza kwamba Anjella alikuwa na date na Dulla Makabila. Hivi Anjella kipindi uko naye alikuwa na mabwana wangapi hivi? Tupe kidogo za ndani hizo.
Si mpaka awe na mabwana, ana nyota hiyo kuwa na mabwana. Yule watu wanapiga anasepa, anapiga anasepa. Yaani pale unapiga hata kinyozi anakuja anapiga.
Okay.
Kama akibisha ametembea na kinyozi, na kinyozi nitamuonyesha.
Anatembea na kinyozi, ilikuwa kinyozi wake au ule kinyozi wa Harmonize?
Kinyozi wa Harmonize sababu hata yule brand. Tembea kinyozi wa mtaani. Yule mimi nilikuwa nakwambiaje, sishindani na mara mchafu. Mimi mwenzako sidangi, mwenzako hela zinaingia kwa. Umeelewa?
Ilikuwa sasa Dulla Makabila akajiweka pale.
Sasa Dulla Makabila ni dem. Si watu tu wanaona tu yule pale na mimi nionje. Unajua wanaume bwana, wanaume wanaweza kutembea hata na chizi. Wanaume tu wameumbiwa tu matamanio mwenzako.
Okay.
Ikitaka kwa wamba tu kile anakipeleka.
Bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Hii ni Mpalla Updates na hapa nakukutanisha na Aunt Lulu tuweze kupiga story kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yake na Anjella, yeye pamoja na Harmonize pia na Kajala, kwa sababu huyu ni mtu wa karibu na hivi sasa hawana ukaribu huo. Kama kuna ugomvi fulani hivi umetokea, so tunatamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kutoka kwa Aunt Lulu. Mambo vipi?
Fresh zayo.
Mzuka mwingi eh?
Fresh.
Nasikia Harmonize alikukimbiza ukaenda Mbeya kule, alikutafutia watu kukamatwa kukande. Ikafikia tu ukakimbia ukaenda Mbeya kwenu huko.
Ah. Si.
Ulikimbia ulienda Mbeya Makonde na kutafuta upatikani hewani, namba zako zote hazipatikani.
Du. Hense kione mwanangu wa Rondo. Da bongo hii.
Mambo ni mengi au sio?
Mambo ni mengi kwa kweli.
Okay.
Yaani nikwambie kitu. Mtu anayeniona mimi hapa, unaona mimi kama mtu ambaye namuogopa mtu?
Mimi sijui lifestyle yako iko vipi na sijajua watu ambao Harmonize aliwatuma aje kukamata ni watu ambao wana mbavu kiasi gani. Maybe unaweza kuogopa.
Ah, kama aliwatuma kumbe basi hebu nikamfungulie kesi, kumbe alikuwa ananitafuta. Mimi nilikuwa sijui. Nikwambie kitu. Siwezi kuondoka kwa ajili ya mtu. Umeelewa? Hakuna mtu akunifanya mimi nikakimbia da, yani hakuna mbwa yoyote, yani Harmonize chupi tu. Yaani hamna mtu akunifanya mimi eti nikakimbia da, yani I say. Nikwambie kitu. Unajua ile nyimbo ya K ni K bwana. Huyo Harmonize ni K. Na yote yule ambaye anasema mimi nilikimbia ni K. Chochote kile ni K, kwa sababu mimi sijai mkimbia mtu. Na ndio baada ya Anjella nimtoe message, unajua mimi sijaondoka mbele kumkimbia mtu. Nimeenda kwetu nimekaa siku tatu na nimerudi. Kwa hiyo nisiende kusalimia kwetu kwa sababu eti Anjella ametoka kwa gengo atasema kwamba nimemkimbia mtu. Nisiende kwetu. Kwa mamangu sistahili kumsalimia.
Watu wanauliza kwenu unaweza ukaenda, lakini kwa nini ambapo umeleta usnichi, umemsnichi Harmonize, umemsnichi Anjella hadi ametoka kwenye lebo, ndo nakimbilia kwenu? Kwa nini usingeenda hata mwezi wa 6?
Mimi niliondoka alivyotoka au niliondoka kati tayari kashatimuliwa ameshani wiki mbili mbele ndo nimeondoka.
Umeondoka baada ya kufanya usnichi, umetuma clip kwa Mange Kimambi.
Tumetuma mimi na Anjella. Yaani nyewe mna kweli mnaumwa nyewe. Muteni Anjella aje hapa aseme hizo clip aituma nani, au mpigeni Mange mlizeni hizo clip aituma nani. Mange mwenyewe atawacheka. Kwa sababu kwanza mtu snitch, yaani mimi ningemcheki Mange Kimambi, sijui umeelewa? Sijai mcheki, yeye ndo alinicheki mimi na alipewa namba na H Baba na bado tena yaani ngoja kutafutia message ya Mange Kimambi kwanza.
Ukiwa unaendelea kutafuta hiyo message, mashabiki wa Anjella wanakulalamikia kwamba wewe ukuwa rafiki mzuri kwa Anjella umesababisha mpaka ameondoka pale Konde Gang.
Waache, yaani mimi masuala yapendagi kwa sababu kitu ukijui sipendi kuongelea kiundani. Mimi kwa snitch isingemhifadhi wewe nikakaa nayo. Sijui umenielewa? Mimi ndo nilikuwa sitaki atoke pale, mimi ndo nilikuwa nampigania Anjella. Kama kufukuzwa angefukuzwa tokea tarehe 10. Waliotoka kila chini ndo angefukuzwa yeye. Lakini kwa nini alifika mpaka siku ile? Na kama ulisikiza ile voice ulisikia kwamba ni uchochezi au ni utendaji wake wa kazi. Kwa mtu afanyie uzembe ameteba bosi wake dharau aseme ndo nimemponza. Mimi nimeacha Konde Gang kufanya kazi ya Harmonize kutokulipa watu mshahara kutudhulumu. Anjella wamegombana kwa vitu vyao vingine, mimi nimemponza nini? Mimi nimegombana na Anjella tayari kashatoka Konde Gang, tumegombana vitu vyetu vingine. Video kwa Mange tumetuma mimi na Anjella, message ya Mange Kimambi. Sijamcheki mimi, hebu nikuonyeshe. Mange kanicheki mimi na bado Anjella ndo kashirikiana na mimi hii hapa. Mambo, soma hii message.
Okay.
Afu na nani alomcheki mwenzie?
Ni Mange Kimambi. Bana, angalia vizuri hapa.
Kaandikaje? Yaani wasomee.
Mange Kimambi alimcheki Alimcheki Aunty Lulu
Nasema hiyo namba nimepata kwa nani? Hebu msogezee hiyo message. Amepata kwa nani namba yangu?
kwa Baba.
Kama snitch mimi ningemtafuta. Hii hapa akakwambia mambo na issue ya Anjella ikoje, mwambie tunampa interview milioni 1 hii nimepewa namba na H Baba.
Okay.
Kwa kama mimi ni snitch mimi ndo nimtafuta Mange. Mimi sipendi. Alafu ndo maana Anjella nilimwambia, mimi kama ningekuwa snitch nao mashabiki zenu mandazi bando la buku, mimi ningesingekaa na Anjella. Kama mimi nimekaa naye, nimemvisha, nimemfanyia birthday, nimeishi naye, anakula, anavaa kwa ajili yangu mimi, anatembea kwa yani mimi ndo nampa brand yake mjini. Leo mnaniambia mimi nimemsnitch, mimi namsnitch mara mchafu, ajue atakuoga kujisafisha mwenyewe, ajue na manuksi yake.
Watu wanasema Aunty Lulu wewe unamfanya Anjella awe brand, una hela gani za kumfanya Anjella awe brand?
Kama niliweza kukaa naye nalipa mimi kodi, basi yeye ana hela gani? Sasa bora mimi ambaye sina hela, afu alikuwa anakaa kwangu, anakula kwangu, analala kwangu. Yeye ana nini sasa ambaye hana pa kukaa? Nashukuru mimi nimemtoa kwenye fedha ile, mara alale kwa jestelishi, mara Dulla Makabila kwa mgonge gonge, mara wapi. Si ashukuru mimi alikuwa anagonga na vinyozi yule pale.
Hadi Dulla Makabila amekula mchongo pale.
Ni mafala kweli nyinyi. Mimi sipendagi mtu wakati akiangalia mimi hapa ndio nitakiwa niongee kwa sababu mimi ndio nimetumia hela zangu, sijamna nilichokipata. Yaani tuseme tu Konde K, Anjella K, kila mtu K, meneja K, Mchopa K, Jembe K.
Kwa nini msingeamaliza na rafiki yako wewe umeona umchane?
Ni mchana yeye alimaliza na mimi. Sasa ninakuuliza kitu cha ufupi afu nitakuonyesha message. Tokea Anjella ametoka Konde Gang, ulisikia interview gani nilofanya mimi? Ukiacha ya juzi ya Maximum alivyotoka tu, kipindi ndo anatoka, ulisikia una interview ambayo mimi nimefanya?
Ukufanya interview yoyote?
Kwa nini sasa yeye alianza kuambia watu ambao mimi mabosi na kukutanisha nao kwamba mimi namchafua, nafanya interview nalipo hela, nimefanya si interview na ICU. Uliniona kwenye ICU mimi?
ICU ilionekana tu picha ambapo mlikuwa hotelini pamoja pale. Watu wakasema mwapa location ya ICU.
Nimewapa location au wamechukua picha? Mimi ICU na mazoea nao.
Okay.
Mimi mwenyewe sielewi, mimi niko Mbeya. Kwanza mimi nimesafiri nimeenda Mbeya. Tena nimesafiri kwa sababu mpaka nafika Mbeya kama nilimkimbia Anjella au nilimkimbia Harmonize na kuonyesha message nafika Mbeya Anjella anauliza umefika? Na chat naye umefika? Ndio nimefika.
Unachat na Anjella wewe?
Yaani nafika Mbeya na chat naye kwa nini? Sasa kama mtu ambaye nimemkimbia kwa nini na chat naye na anajua nimesafiri? Au Harmonize kama anajua mimi nimesafiri, mbona nilifika Mbeya nilimtumia message nikamwambia na changamoto hii. Mimi nibadilishe namba kwa ajili ya Harmonize. Harmonize nani? Wewe unajua mimi namba yangu na chat na watu wangapi?
Okay.
Watu wa maana kuliko hata huyo Harmonize.
Okay.
Mimi Harmonize nimekataa naye kwa sababu siwezi kufanya kazi ya kumkuna mbuzi kiuno. Upo nyonyo.
Oh. Okay.
Siwezi kufanya kazi ya kumkuna nini? Mbuzi kiuno. Siwezi kufanya kazi ya kanisa sijui. Tutoe sadaka afaidike mchungaji. Umeelewa?
Kwani ulikuwa unafanya kazi gani pale Konde Gang? Watu watajiuliza.
Swali yoyote kama ulivyokuja kuniuliza ulivyoniambia kuhusu Konde Gang ulijua nilikuwa nafanya kazi gani, basi sitaki tena maswali. Hao watu sina haja ya kuwajibu. Mashabiki njaa sijui mandazi nini nini. Sina haja ya kuwajibu. Simjibu mpuuzi, ila ninachowaambia wanikome kwa sababu mimi ndio nimesababisha Anjella mtoka Konde Gang. Na ndio maana Harmonize akapost kwenye story kwamba mimi nampa kiburi Anjella. Wanikome, simpi kiburi. Kama yeye ni bosi, mbona alishindwa kumsimamia msanii wake kujua anakaa wapi, anakula wapi, anaishi vipi? Mimi ambaye nimemsnitch, mimi nimempeleka hospitali hapa miko hicho paka hospitali cha uchafu hichi kwenda yule anaumwa hapo, mimi nimemtibia 300,000 yangu imesha pale.
Doni Aunty Lulu unatoa hadi 300,000.
Unge nini?
Na watu hawataki kukurejeshea fadhila, wanakusnitch kuna mitandao. Leo Aunty Lulu ukikutana na Anjella utamfanya nini? Kwa sababu una jazba.
Haya, umesema kwamba ni nini? Mimi nimtumia message hapa Anjella. Anjella, nimesikia malalamiko yako ila kidogo naomba sio kila kitu univishe mimi. Kwa Mange Kimambi tulituma wote. Unakumbuka before nilikushirikisha kuhusu kumtafuta Mange mimi na wewe, baadaye Mange Kimambi alivyoona kimya, ukishuhudia anavyosema sisi ni kumtumia audio ya Mchopa. Hii hapa nilimtumia hii message, hii hapa nilimtumia Anjella, hili refu sasa kusoma lote.
Okay. Li message leo tukaandika barua.
Umesema nilikimbia, ngoja. Mnaita itikadi za kijinga.
Wanakuandama Aunty Lulu.
Haya. Naenda Mbeya, Anjella ananiuliza umepata gari? Nimepanda IT nao nakaribia Morogoro, sawa. Wewe uko wapi kwa mama au kuna mtu namsubiri then nijue naenda wapi? Mimi nimeondoka namwacha yeye ajue anaenda wapi. Alafu mnaniambia sijui nyoko nyoko nyoko.
Sasa kwa nini Anjella anakupakazia mambo yote Aunty Lulu?
Anjella hajanipakazia, lakini kuna watu ambao wanamshika akili. Anjella mara kwanza alivyoongea kwa Mange kuhusu mimi, ule usinichi wake, kwanza alimtumia Mange message. Mange akasema mdogo wangu siwezi kupost, siwezi kuchafua wakati wewe na yeye mlinitafuta nini? Wote. Kwa sababu ukiacha hii namba ambayo alipewa na Ichibaba Mange, kuna namba nyingine ambayo Mange ndo alikuwa tumemcheki mimi na Anjella. Mimi sina namba na WhatsApp mbili. Kwa hiyo mimi na Anjella ndo tulishati na Mange wote. Umeelewa? Na sisi tena ndo tulishirikiana kwamba tumtumie vile ili akimalizana mkataba na Harmonize amsaidie kwa nini? Kwa mchango. Tulifanya kama hivyo. Lakini Mange Kimambi ndo alikiuka akaposti kabla. Kuposti kabla Anjella akasema akiposti kabla rafiki yangu utanisamee, nitakukataa, nitajifanya kama mimi sihusiki. Sihusiki. Kama ndo umenisnitch, nikamwambia poa. Ndio maana hata siku alivyomtumia Mange Kimambi voice note ya kunisnitch, nikajua kama alituvyokubalianaga kwamba nini ajisafishe. Lakini kilichokuja kunimaindisha mimi ninavyoona anawacheki wale Ambao mimi wananisaidia watu ambao hawako hapa Tanzania ambao nishamconnect nao kwamba kama kuna mmoja anitumia pa message, Lulu nasikia unafanya interviews, unalipwa hela, unamchafua Anjella, unapewa hela, si unafanya nini na nini. Wakati mimi tokea Anjella mtoka kwenye genge sikuwahi fanya interview ya aina yoyote. Nilitafuta na interview nyingi, nilimwambia sitaki kufanya nini? Interview. Nimefika Mbeya Juma Lokole kanipigia namba yake sina, kanipigia sipokei, kanitumia message mimi Juma Lokole, njoo tufanye interview, nikamwambia siwezi kufanya. Niunganishe na Anjella sifanyi. Refresh amenipigia sifanyi. Nikaja nikafanya refresh nyingine Hussein na Konde Genge Hussein na Anjella. Tena nilifanya interview ya kumsema tu Harmonize sio Anjella. Na Diamond akamwambia yule mtoto wa refresh usiposti kwa sababu atahisi unafanya nini? Tumetengeneza nini? Njama, msiposti. Sio umenielewa? Kwa hiyo mtu anaposema mimi nimemsnitch mtu ambaye mimi kama ningemsnitch nilikopo na haja ya kumchafua siku ambazo unakaa naye, ndio maana mimi niambia Anjella najua vitu yako vingapi. Mimi kitu nilichokifanya kwa Mange Kimambi kutuma video yake ya kutoa mimba, hiyo nimetuma ndio. Na baada ya kutibuliwa ndio nimesema. Tena nilimwambia unapenda bifu, unataka bifu na mimi? Hakujibu. Nikamwambia kama unataka bifu endelea kunichafua. Alivyoendelea kuniongea
Kuna kitu kimoja hapo amezungumza kwamba Anjella alikuwa na date na Dulla Makabila. Hivi Anjella kipindi uko naye alikuwa na mabwana wangapi hivi? Tupe kidogo za ndani hizo.
si mpaka awe na mabwana, ana nyota hiyo kwa na mabwana. Yule watu wanapiga anasepa, anapiga anasepa. Yaani pale unapiga hata kinyozi anakuja anapiga.
Okay.
Kama akibisha ametembea na kinyozi, na kinyozi nitamuonyesha.
Anatembea na kinyozi, ilikuwa kinyozi wake au ule kinyozi wa Harmonize?
Kinyozi wa Harmonize sababu hata yule brand. Tembea kinyozi wa mtaani. Yule mimi nilikuwa nakwambiaje, sishindani na mara mchafu. Mimi mwenzako sidangi, mwenzako hela zinaingia kwa. Umeelewa?
Ilikuwa sasa Dulla Makabila akajiweka pale.
Dulla Makabila ni dem. Si watu tu wanaona tu yule pale na mimi nionje. Unajua wanaume bwana, wanaume wanaweza kutembea hata na chizi. Wanaume tu wameumbiwa tu matamanio mwenzako. Ikitaka kwa wamba tu kile anakipeleka.
Okay.
Kwa hiyo sasa wanaume wameumbiwa matamanio. Akitoka pale anasema, hapa nini? Mwanaume gani anaweza kuwa mwanamke ambaye hata kujisafisha mwenyewe hajui, kuvaa mwenyewe hajui. Na nashukuru hata nilimbadilisha mimi nikaanza kumblind, hata akaacha kupiga picha zake za dola la kata, akaanza kupiga picha za ajabu, kaanza kuonekana peace, sasa hivi anajiona nani. Mimi hapa mtu ambaye namjua hawezi kunivimbia. Mtu ambaye nalala na wewe na kujua kuanzia ni ukiwa uchi mpaka ukiwa umevaa, unanivimbia nini?
Okay.